Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.
So Ibraah kutoka Konde Gang, Konde Music Worldwide ameachia EP yake ambayo inaitwa Air Piano na amewashirikisha wasanii kama Harmonize, bosi wake kwenye hii EP, kwenye ngoma ambayo inaitwa Leo, bonge moja ya ngoma ikiwa produced na Mako Chali. Kwa wale ambao tayari wamekwisha isikiliza EP ya Ibraah, basi wataelewa hiki ambacho nakizungumza kuhusiana na ngoma hii ambayo inaitwa Leo. So tutapiga story kuhusiana na lines ambazo Harmonize ameziimba kwenye hii verse yake, tukirelate na kile ambacho tulikizungumza muda kidogo kabla ya hizi mambo za Malaika na Harmonize kutokea. Tulizungumza kuhusiana na issue ya Kajala na Harmonize. Lakini kwa sasa fahamu kwamba hii ni recap ambayo iko sponsored na Maembe Motors. Mimi naitwa Chris Favors, niko na Esco Donald pamoja na Jacob. Maembe Motors hawa ni waagizaji wa magari kutoka katika nchi za Japan, Singapore pamoja na UK. So kwa wewe ambaye unahitaji kuagiza gari, make sure unawatafuta Maembe Motors, wao watakusaidia kukushauri, lakini pia kukuagizia gari lenye ubora kwa bei nafuu kabisa na litakufikia hapa Tanzania ndani ya muda mfupi sana. Maembe wako pale Posta, mtaa wa Azikiwe. Ofisi ziko katika jengo la Elite Tower floor ya 9 na ni ofisi namba 109, ama unaweza ukawapigia simu kwa namba 0769135040. Unaweza ukawafollow pia kwenye akaunti yao ya Instagram @maembe_motors, Facebook Maembe Motors na Twitter ama X Maembe Motors. Wewe kama unaona umekuwa ukiibiwa na kusumbuliwa na makampuni ya kuagiza magari, basi Maembe Motors wanakuambia wao uende ukaione thamani ya pesa zako. Tuko na Infinix ambao nao wana simu yao mpya wanayoiuza kwa bei ya promotion. Ni simu kali sana, simu nyembamba zaidi kuwahi kutengenezwa. Kwa hiyo kama wewe bado hujaimiliki hii simu, tunakushauri uitumie kwa sababu tumesha experience unyama wa hii simu, kuanzia kamera, teknolojia ambayo ipo kwenye hii simu na kila kitu. Uzito wake ni mdogo sana, nyepesi kiufupi, na ni nyembamba sana. Kwa hiyo nakushauri wewe ambaye unapenda kutumia vitu vizuri ninavyokuja kwenye swala la simu, basi ifikirie Infinix Hot 50 Pro Plus. Na Infinix wanakuambia kwamba wamekuja na ofa kabambe. Unaponunua hii simu ya Hot 50 Pro Plus, simu nyembamba zaidi katika daraja la kati, utapata Infinix XE28 earbuds kwa kuongeza shilingi 10,000 tu na kufanya bei kamili kuwa shilingi 510,000 badala ya 547,000. Pia utapata ofa ya GB 96 za internet kutoka Tigo bure kabisa pamoja na warranty ya mwaka mzima. Promotion hii imekuwa ikiendelea kwenye mikoa mbalimbali nchi nzima, na tarehe 2 ya mwezi huu wa 11 walikuwa pale, mwezi huu wa 12 walikuwa pale Mwanza Dampo Center. Tarehe 3 walikwenda Kahama soko la Mkulima. Tarehe 5 na 6 ambayo ndo leo wako Arusha pamoja na pale Moshi stendi. Unaweza kuwafollow sasa hivi Infinix kwenye page yao ya Instagram @InfinixMobileTZ kuona taarifa nyingine zaidi ambazo zinawahusu. Ni aje wakubwa
Whoa, yeah.
kama kaya.
Yeah.
So Harmonize kwenye ngoma ya leo ambayo ameshirikishwa na Ibraah kupitia EP ya Air Piano, anasema kwamba wengine wote bebe zenu kwenye moja ya mstari, ila Kajala mama yenu. Nani alisema ex harudiwi? So ametupatia uthibitisho wa kauli yetu ambayo tuliongea kwenye recap, unakumbuka?
Yeah.
Tukasema kwamba kwa mujibu wa sources zetu za ndani, Kajala na Harmonize ni watu ambao wanazungumza, na usishangae siku yoyote wakaja kurudiana, kwa maana ya kurudisha penzi, na kama ikiwa hivyo basi itakuwa ni mara ya tatu sasa hivi. Wanachana wanarudiana, wanachana wanarudiana.
Wapenzi sugu hao.
Yes, sidhani kama Harmonize angekuwa na nguvu ya kuandika mstari kama huu kwenye wimbo akiwa anafahamu pengine hana mpango ama hana maelewano mazuri na Kajala ama hakuna hata kitu ambacho wanazungumza. Angepata wapi hiyo nguvu? Kwa sababu ukiangalia haita make sense. Unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo ni kama ameturudisha pale pale ambapo tulikuwa tunafikiria kuwa baada ya zile tetesi za Harmonize kuachana na Posh, watu wengi pia nadhani tuliwaambia hapa, inadaiwa sababu kubwa pia mbali na zingine, Kajala ni chanzo cha Posh na Harmonize kuachana kwa mujibu wa insiders wetu, au sio, source za ndani za kuaminika.
Yeah.
Au pengine ametumia huu mstari kuweka mazingira, labda anachonga njia ya kumrudisha binti Masanja kwenye mstari.
Kutengeneza
Unajua unaposikia unaimbwa kwamba Kajala ni mama yenu, unaashumu kwamba akisikia Kajala, umeona,
Yeah.
Kuna mazingira yanatengenezwa.
inamfanya ajisikie vizuri yani, unaelewa eh?
Jisikie vizuri.
So unaona kabisa inawezekana, maana unajua Harmonize bwana, ukimwona ameanza kuimba imba nini, kuna njia anaitengeneza,
Kuna kitu.
Unajua kuna namna.
kuna mazingira anaweka sawa kumrudisha bibie kwenye mstari.
Unajua juzi tulipokuwa hapa na Esco, tulipokuwa safarini, nilimwambia kitendo cha Harmonize kukanusha kwamba hayupo kwenye mahusiano na Malaika, kuna kitu kiko behind.
Yeah.
Cha kwanza, maybe kuna mtu ambaye yupo naye kwenye mahusiano ambaye kwa sasa hivi hajataka labda kuweka hadharani yupo ndani, kwa sababu unajua ni muda mrefu, ni muda kidogo umekwisha kupita akiwa tangu achane na Posh, kitu ambacho kwa mtu mwanaume ambaye una hisia, mtu ambaye una umaarufu, sidhani kama inaweza kukuchukua muda mrefu sana kutokunani, si ndio? Lakini pia unaweza ku connect dot kwa kile ambacho tangu mwanzo tulikuwa tumekwisha kusema. Why Harmonize kwa uzuri wa Malaika vile ambavyo kabarikiwa, hata kama useme kwamba maybe alikuwa na feelings naye za kimapenzi na nini, kwa nini aliamua kukanusha mapema hivyo? Yaani baada tu ya kuelekea project kutoka, yani kama kakanusha masaa kadhaa, then kazi yake ambayo ameshirikishwa na Mario ikaja kutoka. Kwa sababu kwa
Yeah.
Sasa ni branding.
mtoto wa kiume unajua ilikuwa ni rahisi kuacha tu watu wazungumze mpaka wachoke, afu labda baadaye kuja kuwa surprise na nini. So means kuna mtu labda yuko behind alimpush, alimwambia kabisa okay, create kitu, sitaki kuiweka ku entertain sana na nini ama kumpaisha sana mrembo na nini, and that's why ikawa ni rahisi.
Hapendi hizo story.
Na mpaka kuona pia kwenye wimbo ameamua kuja kumtaja tena kumpa hadhi ya juu kwa kusema kwamba hizo ni bebe zenu, huyu ndo mama yenu. Unaangalia namna gani ambavyo jamaa anamvaa. Hata kama ukisema kwamba eti labda wako kwenye mahusiano au kuna vitu vinatengenezwa, kuna namna fulani hivi ambavyo Harmonize anatuonesha maybe kwenye mahusiano tayari kwisha kupita, kuna vitu fulani ambavyo amekwisha kuvi experience kwa Kajala, and that's why amesema kwamba ni mama yenu.
Yeah.
Why sio nani yule mzungu? Why sio Wolper? Why sio yule demo nani Brianna yule?
Yeah.
Why sio Posh?
Unajua kitu ambacho mimi nilikinotice.
Yeah.
Harmonize ameshakuwa na mahusiano na wanawake kadhaa, si ndio?
Yeah.
Lakini mahusiano yake na Kajala ni kama ilikuwa na utofauti mkubwa sana. Kwa sababu ukiangalia Kajala na mapungufu yake kama binadamu wengine, lakini ni mwanamke ambaye kwa picha tunayoiona nje anajiheshimu sana.
Sure.
Na ni mwanamke ambaye kama kiongozi mzuri, yani ni wife material kwa lugha nyingine. Kwa kile ambacho Harmonize pia alikuwa anazungumza akimsifia, treatment ambazo alikuwa anamfanyia na vitu kama hivyo. Mtu wa dini sana, kwa maana ya kwenda kanisani, unajua walikuwa wanafanya mpaka maombi wakaenda kwenye show.
Yeah.
Mambo ambayo sidhani kama Harmonize alikuwa anafanya kipindi akiwa mwenyewe bila Kajala, lakini kipindi wako na Kajala wakiwa wanasali kabisa, jamaa anapanda kwenye stage, mambo yanaendelea. Na ukiangalia Harmonize kipindi yupo na Kajala ndio kipindi ambacho unaona kichwa chake kama kikiwa kimetulia zaidi, hayuko vulnerable kuongea ongea vitu ama kufanya vitu ambavyo muda mwingine ni kama unaona no, this is not okay.
Okay.
Kuna namna waliendana sana kiukweli. Kuna chemistry ambayo ipo kati ya Harmonize na Kajala. Nafikiri hata jana baada ya Harmonize kuandika kwamba mashabiki zake walikuwa wanamshambulia, acha mambo ya kutoka toka na kila mwanamke baada ya kuonekana ama kudhaniwa kwamba anatembea na Malaika.
Yeah. Na Malaika. Yeah.
So akawaambia nichagulieni mnamtaka nani. Ukipitia comments pia mashabiki zake wengi bado wanampenda sana Kajala.
Kajala.
Kajala mbali na kuwa ameachana na Harmonize, hajawahi kumuua ile mbaya, unajua kumsema. Najua ana mapungufu mengi Harmonize, lakini alikuwa ni mtu ambaye kama mwanamke tu mwingine ambaye hajiheshimu angetafuta hata interview moja kubwa, sio bwana? Akambomoa vibaya Harmonize. Alikuwa na opportunity pia, kuna kipindi alikuwa anafanya kwa Zamaradi kile na mtoto wake, asingetumia kama sehemu ya kutembea na content.
Yeah.
Akawa anazungumza mabaya ya Harmonize tu kila episode, watu wasingeangalia. Angepiga sana namba kubwa ya watu wa kufuatilia hiyo show. Kwa hiyo unaona kabisa ni level ya maturity ambayo anajaribu kuionyesha Kajala. Na ndio hicho ambacho nafikiri hata Harmonize leo hii yuko comfortable kumtolea mfano akisema kwamba Kajala mama yenu, na kwa nini sio wanawake wengine, au vipi bwana? Kwa nafikiri mimi sitakuwa surprised kuona imekuja kutokea siku amerudiana, na kama itakuwa ni hivyo inabidi sasa Harmonize atulize mpira, kwa sababu imeonekana kwamba hapa ndo Kigoma mwisho wa reli. Halalisha, funga ndoa, chagua moja, kama ni dini kafungeni ndoa za serikali, basi maisha yaendelee.
Hivi wazee, sorry Esco. Upo kwenye mahusiano.
Yeah.
Mpenzi wako anajisikiaje ukitaja jina la mtu ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano, labda kwa sasa hivi mpo pamoja, afu umemtaja kwenye wimbo, anajisikiaje?
Posh Queen unamaanisha?
No, yani tuassume sasa hivi labda Harmonize hayuko na Kajala, tuja confirm kama sasa hivi amekwisha kurudiana, si ndio?
Yeah.
Alafu kamtaja kama hivyo, alafu labda Harmonize ana au labda hivi lazima ajisikie vibaya.
Ana mtu mwingine. Lazima jisikie vibaya.
Yeah.
Yeah.
Sasa wewe unafikiri kwa akili timamu za Harmonize inaweza kufanya hivyo?
Yule yupo single sasa hivi.
Harmonize ambavyo anajua kutake care mtoto wa kike vile ambavyo akiwa naye ni ngumu.
Yeah, yule sasa hivi hana mtu.
Hana mtu.
Unajua ambacho nakiona hapa, hawa watu wawili hawa kila mmoja pengine anatamani ana miss mwenzake. Unajua eh?
Yeah.
Anamtamani mwenzake. Lakini pengine kwa yaliyotokea nyuma, zile vurugu, labda kidogo mioyo ina ganzi bado kwenye kusema sasa hivi tuweke wazi sasa. Kila mtu ajue au tuamue kurudiana. Nadhani kidogo changamoto zile za nyuma zimewapa ile ganzi ya kusema iwe fresh kama zamani.
Yeah.
Lakini kila mmoja naamini anakaa anamkumbuka mwenzake. Harmonize tulimuuliza jana kwamba bwana, inaonekana kama vile umemiss Kajala na hata kwenye ngoma ya Ibra umemtaja, vipi, kuna nini kinaendelea?
Yeah.
Akasema, akachekacheka tu kwamba ikifika time nini mtajua.
You see?
Okay.
Unaona, yani hajaweka kwamba hamna yule nini nini nini.
Hajataka kukataa wala kukubali.
Yani kabaki tu ana smile. Nikamwangalia Rajabu nikasema huyu jamaa anampenda sana Kajala.
Tabasamu lake ulilionaje, la ukweli ama?
Anampenda sana Kajala yule bwana.
Sema mi nisema ukweli. Huenda Kajala engo maarufu na mahusiano ni kitu ambacho kwa sasa hivi kinamtesa katika kurudiana kwao. Ikitokea iko hivyo. Kwa sababu kwa mara ya kwanza walikuwa pamoja, wakaachana, wakarudiana, wakaachana. Yaani nahisi kuna namna fulani ambavyo inamtesa, labda jamii itamchukuliaje, yani why Rajabu, yani why hajamu kwa utu uzima wake, labda hajatafuta mtu mwingine akachia kuliko mtu ambaye bado ujana mwingi, mambo ni mengi na nini, unaona eh? Yaani kwamba ndio maana labda tunaona itachukua muda kidogo kuja kutuweka hadharani, hata kama kwa sasa hivi labda wanafanya low key. Lakini upande wa Kajala nahisi hajataka hii, hatakuwa na utayari wa hiki kitu kuonekana mapema sana.
Nafikiri moja ya kitu ambacho Kajala anaweza akakikubali kiende public, sio tena mahusiano, ni ndoa.
Right, yeah?
Shanifahamu kwamba haya mahusiano, unajua inawezekana kweli naye anampenda Konde Boy, ila sasa jamii inamchukuliaje? Fahamu Kajala ni bibi sasa hivi, ana mjukuu, au sio?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ukishakuwa maarufu na ukishakuwa na status kama hiyo, wewe ni mzazi, ni una mjukuu pia, kidogo kuna heshima ambayo inabidi
Iwepo.
Iwepo,
iwepo, ilinde kwa kiasi kikubwa sana. Kuna vitu pengine unatamani kufanya, lakini unaangalia, mimi nina mtoto nyuma, nina mjukuu, ni picha gani naitengeneza kwa jamii? Ushaona? So inawezekana sasa hivi ikawa ni ngumu, kwa sababu nakumbuka hata kipindi alivyorudiana pale hawakuweka wazi moja kwa moja, lakini walikuwa washarudiana muda mrefu. Hata kipindi kile wanaenda mbugani kule, Harmonize alikuwa hapo behind na ndo alikuwa na spoil na nini, ila wakaja kuonyesha baada ya miezi kadhaa kupita.
Mpaka mapicha kwa na share manini, afu kumbe yuko behind Harmonize. Yeah.
So nafikiri kitu ambacho maybe Kajala sasa hivi atakubali kuwa open kuhusiana na Harmonize kama kweli wako serious kwenye kurudiana ni ndoa.
Lakini
Sasa Bwana Rajabu yuko tayari kuoa, lakini si alioa kwa Sara?
hamna ndoa hapa.
Mbona Sara alimuoa?
Hapa hakuna ndoa.
Kwa nini siwepo?
Rajabu aende kwenye Ukristo au Kajala ndo aamua kwenda kwenye Ukristo kwenye Uislamu.
Hawezi kuoana hawa. Hawa watarudiana lakini hawezi kuoana.
Ndo nasema hivi. So unajua gia ambayo Harmonize iliingia nayo kipindi kile ilikuwa ni nini baada ya kumrudia? Si alimvisha pete.
Yeah.
Sasa kwa hali tu ya kawaida, I don't think kama Kajala atakubali, kwa sababu itakuwa ni kama anadhalilishwa. Kurudi tena sasa hivi zikaendelea story zile zile za twende hapa tumependana, twende gym tufanyaje?
This time apewe
I don't know.
Wanakuambia
share za Konde Gang.
Apewe heshima kubwa zaidi.
wanasema binti Masanja usimwamini kwenye mapenzi. Kajala, la usimwamini kwenye mapenzi hata kidogo.
Kwa nini?
Mdhaifu sana.
Unaweza kusema kwamba huyu nini yeye ndoa, Rajabu akafanya yake wakarudiana, tukawa tunawaangalia tu.
Ajali hilo. Si ndio wanasemaje? Walivyorudiana si ndio akapewa mpaka uongozi Konde Gang by then na nini.
Manager. Afu akawa anakula 10% ya kila.
Nakwambia this time akirudi,
Alikuwa anacho paka ATM nani hiyo card.
Nakwambia this time anapewa share Konde Gang.
Anapewa share.
I'm telling you, anapewa share.
It's
This time anapewa share.
Anyway, tusubiri tuone mambo yatakavyokuwa, lakini so far kwa vyanzo vyetu vya kuaminika kabisa tumeshathibitisha hilo kwamba hakuna bad vibes kati ya Harmonize na Kajala.
Yeah.
Wanapigiana
Kwa hiyo tegemeeni lolote lile. Unajua watu waliokuwa ni wapenzi na wanaonekana bado wanapendana, kama wanapiga story, wanazungumza, muda wote linaweza likatokea lolote lile.
muda wote.
Hayo tunasema ni mapenzi mbombo tom.
Mapenzi
Yeah, siwezi nikarudia hiyo kaka.
Sirudie kwenu ndugu yangu.
nisirudie, au sio? Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo?
Asirudie tena.
Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Esco Donald pamoja na Jacob. Hii hapa ilikuwa ni recap. Happy weekend everyone.
Ready to grow?
Market, sell, and deliver like a pro with no tech skills needed. Welcome to E360 Mart, Tanzania's ultimate marketplace, bringing your products to millions. Sign up now. E360mart.com. E360 Mart. More customers, more sales, more success.